Naam. Karibu tena mpenzi msikilizaji katika mwendelezo wa sehemu ya pili wa simulizi hii inayoenda kwa jina la Mtoto wa Bosi, inayomuhusu kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Matias, mkazi wa Kazuramimba mkoani Kigoma. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Hasani Ramadhani, zao la mkoa wa Tabora. Tulishia pale ambapo mama yake na Asnati alimwita kijana Matias jikoni. Wakati huo bosi Mohamed alikuwa ameenda ofisini kwake na kumwambia, Matias, weka hiyo leso na uketi, nahitaji kuzungumza na wewe. Matias alishangaa sana, hakuwa amewahi kuzungumza na yeye peke yake. Unajua Matias, nimemlea Asnati tangu utotoni. Nilijua atakuwa na tabia ya kudai anachokitaka. Tatizo lake kubwa, anapenda kuwavuta watu kwenye mitego yake, kisha anawatesa. Matias muda huo alikuwa haelewi chochote kinachomaanishwa na mama yule. Akasema, mama, sielewi unachokimaanisha. Oh, ninamaanisha hivi. Asnati amekuona wewe kama mwathirika wake anayekutafuta. Aliwahi kumvuta mvulana mmoja anayeitwa Daudi, akamfanya aamini anampenda. Daudi aliuza gari lake, akaacha kazi yake, akajiweka tayari kwa ajili ya Asnati. Mwisho Asnati alimwacha na kuwa na mtu mwingine bila sababu. Daudi aliumia sana hadi akaondoka Dar es Salaam. Matias alisikia baridi inampanda katika mwili wake. Siku zote namuona anakuangalia kwa macho yake yenye kuzungumza na kuona unayumba moyoni. Matias, usikubali kupendwa na Asnati. Anaposema anakupenda, si kama anamaanisha kweli anakupenda, bali anataka kukuharibu. Matias alijibu, nashukuru kwa ushauri wako mama. Matias alitoka jikoni akiwa amechanganyikiwa, lakini Asnati hakuwa mbali, kwani alikuwa amesikia yote yale yamezungumzwa. Alimsubiri nje ya jiko na kumuuliza, mama yangu amesema nini? Aliuliza kwa macho makali ambayo alimfanya Matias aogope zaidi. Hakusema chochote. Asnati anasema, usinidanganye Matias, nataka ukweli. Matias alishindwa kuendelea kuficha ukweli, kwani hata kama asiposema ukweli itafahamika tu. Matias anasema, mama yako amesema nijihadhari sana na wewe. Asnati alicheka kwa sauti ya kijinga sana. Haha, mama yangu hana budi, ananiona kama mtoto mchanga bado. Lakini wewe Matias una akili, usimsikilize mama. Alimkaribia karibu sana. Matias alihisi harufu ya manukato yake inamwingia puani. Wewe ni mtu wangu Matias, nimekuona tangu siku ya kwanza. Ulikuwa mkali, hakika unanifaa. Aliupapasa mkono wake Matias. Matias alitetemeka na kusema, nakwenda ofisini kumuona baba yako. Matias alisema kwa sauti iliyozimia. Aliondoka haraka, lakini alijua ndani mwake kwamba alikuwa anazidi kuingia kwenye mtandao wa Asnati. Miezi ilipita, Asnati aliongeza mikakati yake. Siku moja alimletea Matias chai yake mwenyewe. Siku nyingine alimwita chumbani kwake kumuonesha picha za utotoni, akimkaribia karibu sana, kana kwamba viungo vyao viligusana. Alipokuwa akionyesha picha kwenye simu, alimshika mkono Matias na kusema, Matias, unaweza kuwa mtu wangu wa maana, niambie, unaweza? Matias alijisikia akizizima mwili wake. Alitaka kusema ndiyo, lakini sauti ya Bi Fatuma ilimfuata akilini mwake. Asnati amekuona wewe kama mwathirika wake anayekufuata. Samahani Asnati, sina ujasiri wa kujibu swali lako. Alitoka na kukimbia hadi chumbani kwake. Usiku huo bosi Muhammad alimuita ofisini kwake. Matias, nimekuona siku za hivi karibuni unayumbayumba. Kuna tatizo? Niambie. Nafanya kazi vizuri. Ni kuhusu binti yangu. Ninaona anakuandama. Nataka nikwambie ukweli. Asnati amefanya hivyo kwa watu watatu kabla yako. Wote waliondoka wakiwa wamevunjika mioyo yao. Sitaki wewe uwe wa nne. Matias alinyamaza. Bosi Mohamed alisema, unafanya kazi nzuri. Malipo yako yataongezeka ifikapo mwezi ujao. Lakini nakuomba kitu kimoja. Msichana huyu asiharibu maisha yako. Una ndoto zako, unatoka mbali. Usiruhusu mapenzi ya kijinga kufinye. Matias alitoka ofisini akiwa ameamua kujikinga. Lakini siku iliyofuata Asnati alimkuta akiwa anaosha gari. Alimwita karibu na kumpigia makelele. Wewe Matias, unanikwepa? Kwa nini? Matias alijibu, sikukwepi Asnati, nafanya kazi yangu. Baba yangu amekwambia nini? Amekushauri dhidi yangu? Hakuna aliyenishauri dhidi yako.
Unanidanganya? Wewe ni kama wengine, unakuja na kwenda kama vile vipepeo. Lakini nakwambia utalipa kwa kunikwepa, na kuahidi nitaweza kukufanya upoteze kazi kama nilivyowafanya wengine. Matias alishika kichwa chake. Alijua Asnati alikuwa na uwezo. Alijua angeweza kumwambia baba yake uongo na Matias angeonekana mkosaji. Alisimama katikati ya ua akitazama anga la Dar es Salaam. Alikumbuka Kigoma, alimkumbuka mama yake, alikumbuka maisha magumu, lakini alikuwa amefungwa kwenye mtego wa Asnati. Hakujua la kufanya. Msikilizaji, je, angebaki na kuvumilia? Je, angeondoka na kupoteza kazi nzuri aliyopata kwa shida? Je, angepambana na binti wa bosi wake? Alipiga magoti, alilia sana, na ghafla alisikia nyayo nyuma yake. Aligeuka, alimwona Bi Fatuma akiwa amesimama na mkono wa kumfariji. Matias, nimesikia kila kitu. Sitaki ukate tamaa. Kutakuwa na njia, lakini unapaswa kuwa jasiri. We ni mtoto wa kiume. Najua ni mengi sana ambayo yanatokea katika mji huu, lakini inabidi uvumilie na uangalie namna ya kukabiliana na binti huyo. Matias alimtazama. Macho yake yalikuwa na matumaini tena. Naam msikilizaji, na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Mtoto wa Bosi. Je, Matias ataokolewa na Bi Fatuma au Asnati atamharibu kabisa? Je, Matias atarudi Kigoma akiwa mshindi au la? Naam, subiri sehemu inayofuata ambapo mambo kadha wa kadha yatachukua taswira nyingine katika mkondo mwingine. Na sehemu hii ya pili inakuja na funzo lake, na funzo hilo si lingine bali usiamini kwa urahisi kila anayekwambia anakupenda. Mapenzi ya kweli hayana mbinu za kukuteka, yanajitokeza kwa heshima, uvumilivu na ukweli. Matias alitoka Kigoma hadi Dar. Alipoteza kila kitu, akapata tena, lakini alijifunza kuwa kitu cha thamani zaidi kuliko pesa ni amani ya akili. Asnati alikuwa na pesa, lakini hakuwa na amani. Matias alikuwa maskini, lakini alikuwa na heshima. Au ataweza kutoroka kabla hajapoteza kila kitu? Usikose sehemu inayofuata pale Asnati anapoanza kutumia silaha yake kali zaidi, uongo kwa baba yake, na Bi Fatuma anapochukua hatua kubwa ya kumwokoa Matias. Usikose kufuatilia kipande cha tatu cha simulizi hii. Mwandishi na msimuliaji ni mimi Hasani Ramazani, zao la mkoa wa Tabora. Utanipata katika mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika Lubinza Hassan. Vile vile TikTok Mr. Care 77 na YouTube utanipata kwa jina la Care TV. Na usisahau kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia simu namba 06 92 45 17 26 na uniambie, je, umejifunza nini katika sehemu hii ya pili ya simulizi hii inayofahamika kwa jina la Mtoto wa Bosi. Tukutane sehemu inayofuata.